Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa ZVP Online TV, kwa majina naitwa Ratifa binti Juma, ni mwanafunzi wa Madrasatul Watania Tabora, mtaa wa Usagara. Kwa mara nyingine tena nawaleteni somo la fiqhi, faslu kipambanuzi, walmuharramatu binnaswi, wanawake walioharamishwa kwa mujibu wa naswi. Naswi ni aya ima hadithi. Arba ashara ni wanawake wa aina 14. Hawa wanawake wa aina 14 ndio ambao wameharamishwa kuolewa. Sabon, wanawake wa aina saba, binasabin ni kwa sababu ya nasaba. Katika hao wanawake 14, saba wenyewe wameharamishwa kwa sababu ya nasaba. Wahunna, nao, al-ummu ni mama. Mama ni haramu kumuoa, na ambaye ameharamishiwa kumuoa mama ni mtoto wake wa kiume aliyemzaa, ndiye ambaye ameharamishiwa kumuoa. Wa inaalati, hata kama watapanda juu. Kupanda juu, mama ana mama yake ambaye huyu mtoto anamwita bibi, na huyo bibi ana mama yake ambaye huyu mtoto anamwita mamkubwa. Huyu mtoto hafai kuwaoa hao wote, hata kama watapanda juu watazidi, yani mamkubwa, mama yake na kuendelea, hao wote ameharamishiwa kuwaoa. Walbintu, na binti. Binti naye ni haramu kumuoa, na ambaye ameharamishiwa kumuoa binti ni baba wa huyu mtoto aliyemzaa, ndiye ambaye ameharamishiwa kumuoa binti. Wa insafalat, hata kama atateremka chini. Kuteremka chini, huyu binti ana mtoto wake ambaye huyu baba anamwita ni mjukuu. Kwa hiyo huyu baba hafai kumuoa huyu mjukuu, na huyo mjukuu ana mtoto wake ambaye huyu baba anamwita kitukuu. Kwa hiyo huyo baba hafai kumuoa huyu kitukuu chake. Hivyo hivyo watakavyozidi kushuka chini ndivyo huyu baba anavyozidi kuharamishiwa kuwaoa. Wal ukhtu, na dada. Dada ni haramu kumuoa, na dada alokusudiwa hapa sio yule dada jirani yako umemzoea unamwita dada, sio huyo. Dada aliyokusudiwa hapa ni dada ambaye imezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama tofauti, au mama mmoja baba tofauti, ndiye ambaye umeharamishiwa kumuoa. Wala khalatu, na mamdogo. Mamdogo naye ni haramu kumuoa, na ambaye ameharamishiwa kumuoa mamdogo ni yule ambaye anamwita mamdogo. Na mamdogo alokusudiwa hapa ni mdogo kwa mama yako au ni mkubwa mama yako ambaye unamwita mamkubwa ima mamdogo. Wala ammatu, na shangazi. Shangazi naye ni haramu, na shangazi alokusudiwa hapa ni mdogo wa baba yako au ni mkubwa wa baba yako. Kwa hiyo hao wote ni haramu kuwaoa. Wa bintul akhi, Na binti wa kaka naye ni haramu kumuoa. Wa binti ukhti, na binti wa dada naye ni haramu kumuoa. Wa ithnatani, na wanawake wa aina mbili, hao tuliotoka kuwaona ni wanawake waloharamishwa kuolewa kwa sababu ya nasaba. Hapa naingia wanawake walioharamishwa kwa sababu ya kunyonya. Wa ithnatani, na wanawake wa aina mbili, biradhai, ni kwa sababu ya kunyonya. Hawa wanawake wa aina mbili wenyewe wameharamishwa kuwaoa kwa sababu ya kunyonya. Na kunyonya kwa hapa panapokusudiwa, mfano mimi na mama yangu, jirani yetu amefishwa na kaacha mtoto mdogo ambaye ananyonya. Mama yangu akamchukua ule mtoto akamnyonyesha manyonyo matano. Sio kwamba ana manyonyo matano, bali kamnyonyesha mara tano. Na kumnyonyesha mara tano, huyo mtoto amelia, akamnyonyesha, akacheza. Baadaye tena akalia, akamnyonyesha, ambayo ni mara ya pili. Mpaka ikafika mara tano, huyo anakuwa ni ndugu kwa sababu ya kunyonya. Kwa watu wa namna hiyo wanakuwa ni ndugu kwa sababu ya kunyonya. Wa ithnatani, na wanawake wa aina mbili, biradhai, na kwa sababu ya kunyonya. Nao al-ummu ni mama, almurdhia aliyenyonyesha. Mama aliyonyonyesha ni haramu kumuoa. Kama mtoto umenyonya manyonyo matano kwa huyu mama, kwao ni haramu kumuoa. Wal ukhtu, na dada, minaradhai, kwa sababu ya kunyonya. Na dada kwa sababu ya kunyonya, yule mama ulionyonya kwake manyonyo matano alikuwa na binti wake wa kike. Kwa wewe ulionyonya manyonyo matano ambaye ni mwanaume, haufai kumuoa huyu binti yake. Wa arbau, na wanawake wa aina nne, bilmusaharati, ni kwa sababu ya ukwe. Tumeona wale saba ni kwa sababu ya nasaba, na hawa wawili ni kwa sababu ya kunyonya. Sasa tunaangalia hawa wanne ni kwa sababu ya ukwe. Nao al-ummu zaujat, ni mama wa mke. Mama wa mke ni haramu kumuoa, ambaye unamuita mama mkwe. Mama mkwe hauruhusiwi kumuoa, umeharamishiwa. Mwingine warabibatu, na mtoto wa mke. Mtoto wa mke naye ni haramu kumuoa, ambaye huyo mke ulimuoa alikuwa na mtoto wake wa kike. Kwa wewe mwanaume ambaye umemuoa huyo mama yake, haufai kumuoa huyo binti yake, lakini ni kwa sharti idha dakhala ummi, ikiwa atamuingilia mama yake. Utakuwa umeharamishiwa kumuoa binti wake kama ulimuingilia mama yake, ndio utakuwa umeharamishiwa kumuoa huyu binti. Kama hujamuingilia mama yake, hapo utakuwa hujaharamishiwa kumuoa huyu binti. Wazaujatul abi, na mama wazaujatul abi, na mke wa baba naye ni haramu kumuoa. Mke wa baba, mfano baba yako ana wake watatu, kwa wewe kumuoa mke wake ni haramu. Wazaujatul ibni, na mke wa mtoto. Mtoto wako ana mke, wewe baba kumuoa ule mke wa mtoto wako ni haramu, umeharamishiwa. Wa wahida, na wanawake wa aina moja, min jihatil jami, ni katika upande wa kukusanya. Wahia, nao al-ukhtu zawjat, ni dada wa mke. Dada wa mke ni haramu kumuoa kwa kuwakusanya. Ukamchukua mdogo wake ambaye ndo mke wake na dada, ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kuwafanya ukewenza. Hata kama wewe utajifanya unasema siwafanye wakewenza ili usipate uharamu.
Hata vile akawa tu mke wako anakuwa ni haramu. Wala yujmau, na wala hawakusanyi, baina almar'ati, kati ya mwanamke, wa ammatiha, na mamdogo wake. Mke na wala yajmau, na wala hawakusanyi, baina almar'ati, kati ya mwanamke, kati ya mke, wa ammatiha, na shangazi yake. Mke na shangazi wake hawakusanyi kwa ajili ya kuwa wake wenza. Hauwezi kuwakusanya mke na shangazi yake, inakuwa ni haramu. Labda umwache mke umuoe shangazi, au umwache shangazi umuoe mke, hapo ndio utaruhusiwa. Wala baina almar'ati, na wala kati ya mwanamke, wa khalatiha, na mamdogo wake. Na pia mke na mamdogo wake naye anakuwa ni haramu kuwaoa kwa kuwakusanya wakawa wake wenza, au ruhusiwi kuwaoa. Labda umwache mke umuoe mamdogo, au umwache mamdogo umuoe mke, ndo hapo utaruhusiwa. Wayahrum, na ni haramu, biradhai, kwa sababu ya kunyonya, ma yale yote ambayo yahrum ni haramu, binasabi, kwa sababu ya nasaba. Yale yote haramu kwa sababu ya nasaba, na ndio yote yale ambayo ni haramu kwa sababu ya kunyonya. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kingine. Mwenyezi Mungu aja atupe kheri, na Mwenyezi Mungu atupe upendo, atupe mahaba ya kuipenda elimu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.